Ni mwaka wa nini? Ya, ni mwaka wa kuvuka. Tumeshavuka. Sawa sawa. Unahesabika kwamba ni mwaka tuliovuka, lakini ni mwaka wa raha. Amen. Ni mwaka wa kuvuka na ni mwaka wa raha. Ile siku ya tarehe 1 tulipeana baadhi ya mambo muhimu ambapo tulisema ni tunafungua ukurasa kwa taarifa muhimu. Tuliziainisha siku ile ya tarehe 1 ibada iliyofanyika pale Mlima Maombi baada ya chakula cha asubuhi. Na leo tunaendeleza maelekezo muhimu ya mwaka 2025 ya kuvuka na kupata raha. Na leo tutaangalia yatupasayo. Tutaendeleza kwenye yale ambayo tulianza nayo pale Mlima Maombi, na sasa tunaendeleza katika mwaka huu wa 2025. Ni mwaka wa kuvuka. Ni kama vile wana wa Israeli walivyopita jangwani halafu wakavuka kuelekea nchi ya ahadi. Walipofika katika ile nchi, hata kabla hawajaingiza mguu wao, kuna mambo muhimu sana waliyasikia kutoka kwa Mungu akisema nao, ambayo hata sisi leo tutaenda kuyasikia katika huu mwaka wa kufanya nini? Wa kuvuka. Amen. Tutaenda kuangalia mambo matano. Tutaenda kuangalia mambo matano muhimu katika mwaka wa kuvuka. Tunaenda kuangalia mambo matano leo. Tunaenda kuangalia mambo matano muhimu ambayo yote tutayapata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 yote, kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa mwisho wa 20. Haleluya. Maandiko yanasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapa baba zenu, nanyi mtamiliki, nanyi mtaimiliki. Haleluya. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanae, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchem na visima vibubujikavyo katika makonde, katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mtini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo maji yake ni chuma, mawe yake ni chuma, na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kutweza, apate kujaribu, ili kutendea mema mwisho wake. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wenu. Haleluya. Sasa hayo ni maelekezo tuliyosoma yote, maelekezo ambayo wana wa Israeli kipindi wanavuka Mungu alisema nao. Ni maelekezo ambayo wana wa Israeli kipindi wanavuka Mungu alisema nao. Kumbuka katika nyakati hizo ni nyakati ambazo Mungu amewahakikishia ya kwamba hiyo nchi wanayoiendea ni nchi ya kumiliki, ni nchi ya kutawala, ni nchi ambayo ndani yake kuna baraka ambazo hawajawahi kuziona kabisa. Zipo baraka ambazo hujawahi ziona wewe kabisa. Kama vile wana wa Israeli ambao walipitia mapito mengi, walikuwa na uzoefu wa jangwa kuliko uzoefu wa kukaa katika nyumba zao walizozijenga wenyewe. Walikuwa na uzoefu wa kupokea chakula mana kutoka kwa Mungu, lakini hawakuwa na uzoefu wa kula chakula kinachotoka kwenye friji. Walikuwa na uzoefu wa kula kware ambao walishushiwa kwa maelekezo, lakini hawakuwa na uzoefu wa kula nyama zinazotokana na mifugo walioifuga na wakaona mafanikio. Mahali ambapo hauli kwa kipimo, lile jangwa lilikuwa halina utoshelevu, bali mtu mmoja alitosheleka kwa kutoshelezwa na Bwana, lakini binafsi ye mwenyewe alikuwa hana utoshelevu kwamba ale anachojisikia. Hata vyakula vilitolewa kwa maelekezo, mana ilitolewa kwa maelekezo. Kama hivi leo mtu ambapo anakula kutokana na maelekezo ya uchache wa fedha ulio mfukoni mwake. Sio unakula unachokitaka, unaelekezwa na kilichopo mfukoni. Kilichopo mfukoni ndio kinachomwambia mpima nyama pima nusu. Sio kwamba unataka kula nusu. Sio kwamba utoshelevu wako ni kula nusu. Unajijua kabisa kama ningekula utoshelevu, mimi na watoto wangu watano na mke wangu tuko sita, kama kila mmoja angekula utoshelevu, hapa ingetembea kilo 4 au kilo 5. Lakini kutokana na hali ya kutokuwa na utoshelevu, Pima nusu, tutagawana. Na ndivyo watu wengi wameishi kwenye maisha ya namna hiyo. Unakula kutokana na maelekezo ya ulicho nacho. Na mwingine anapewa 10,000 na mume wake, anapewa maelekezo kwamba ya wiki mbili hii. Maana yake nini? Ili uwe mwanamke bora, chekecha akili yako wiki mbili hii. Ndio hapo mwanamke anajua achanganyaje, aweke kipi kingi. Nyanya zikishuka bei, unakuta vidagaa vinaelea, nyanya top. Dagaa zikishuka bei, nyanya zikipanda gharama, unashangaa unahesabu nyanya kwenye dagaa, dagaa top. Sio kwamba mnakula mnachotaka, mnakula kinacho shuka bei ndio mnakula kingi. Na ndio maana ukuta muda mwingine mtu anakula ugali, sio kwamba anapenda kula ugali, kwa sababu unga ni shilingi 1000, mchele ni shilingi 3000. Kwa hiyo tunakula cha 1000. Wana wa Israeli walikuwa wanakula zile mana kwa masharti. Mnakula zikibaki msihifadhi, mwende mkazitupe, usikae nayo. Anasema ukivuka nayo asubuhi unakutana na mabuu. Na umesoma Biblia, mnakutana na nini? Mabuu. Mabuu ni nini? Ni kama wadudu ambao wanakula vyakula, kitu kama hicho, ama hali ya wadudu inayoleta uvundo. Kwa kama muda wa mana umeisha, vipi usiku ukiona njaa? Inabidi usubirie mpaka pakuche kwa ajili ya mana. Lakini mtakapoingia ile nchi usiku, mtakuwa na vyakula visivyoharibika kesho yake, lakini mtakula msiposhiba, mnakula mpaka mshibe. Ni nchi iliyojaa utoshelevu. Hawakumiliki chochote walipokuwa jangwani, lakini mwaka wa kuvuka kwao ulipofika walianza kumiliki. Kama sisi tulivyovuka mwaka, tumeingia mwaka wa kuvuka, tumevuka tayari, tutaanza kumiliki. Tutamiliki vile ambavyo hatukuvimiliki kwanza. Mtu kwenye maono kipindi cha mapito na matengenezo ya mwaka jana, kwenye maono yako kulikuwa kuna maono ya kununua pikipiki, lakini ghafla maono yanageuzwa ambako unaamua kwenda kununua gari na utaweza, kwa sababu ya aina ya mwaka unavuta upako wa kumiliki. Kwa hiyo kinachomfanya mtu amiliki sio uwezo wake, bali ni anointing, upako umeshuka unamwezesha mtu kumiliki. Hiyo ndio aina ya mwaka tulionao. Sasa katika mwaka huo kuna mambo muhimu lazima mtu aelewe. Unajua ukiwa na njaa hata akili yako inakuwa ni akili ya njaa, si ndio? Aha. Ukishiba yamkini ukawa na akili tofauti na ile uliyokuwa nayo wakati wa njaa. Wakati wa njaa ukibakiza chakula unafanyaje? Unatupa? Unafanyaje? Unahifadhi. Aha. Wakati wa shibe ni rahisi sana mtu kuwa na tabia ya kutupa chakula. Kwa mtu asipotengenezwa kipindi cha njaa anaweza akawa na tabia mbaya kipindi cha shibe. Mtu anaweza akapatana na Mungu kipindi cha njaa akakosana na Mungu kipindi cha shibe. Lakini mtu ambaye Mungu anamtengeneza kwenye shibe huwa anaanza kumwandaa kwenye njaa. Na ndivyo ilivyotokea. Na maelekezo ya kuvuka yanategemea na shibe. Utashiba. Zamani sisi kule kijijini tulikuwa tunajua namna ya kuchemsha ugali.
Aina nyingi za kuchemsha ugali wa jana. Tulikuwa tuna hamna haya madude ya kuchemshia siku hizi microwave tulikuwa hatuna. Kwa ule ugali ule mliobakiza, kuna namna kule kwetu unaweza ukaupondea pondea ukautia kwenye maji ukauchemka ukaongeza na unga mwingine. Na hata wakati wa kukata tonge unaona kabisa umetafuna ugali wa jana huo. Unaona utafanyaje? Na ni sheria, hamna kutupa. Hamna. Kwa hiyo unakuwa unakula ugali alafu unakutana na wajana unaonekana kabisa huo, lakini utavumilia maana wote mnakula huo huo, hamna aliyekula mpya. Na haufunguliwi mpya mpaka ule uishe wa jana. Kwa hiyo kwa wale ambao tulikuwa tupendi viporo, ukiona nakaa hivi mama asahau kile kiporo ili mle ugali fresh. Unakaa hivi afu kashangaa amekaa kama wewe leta basi mambo yameharibika. Ataleta, atapondea pondea, ataweka. Kama na wewe mwenzangu ni wa kizazi hicho, unaweza ukanyosha mkono namna hiyo ukapunga. Kizazi kikubwa sana. Kumbe nilikuwa najua nawaelekeza watu washangaa. Kumbe ni watu tulipita huko wote. Haleluya. Na kuna design tofauti tofauti. Hapo ni kama ugali uliobaki ulikuwa kidogo ndio unapondewa unaongezwa na unga. Lakini kama mlibakiza kubwa, yanachemshwa maji unatumbukizwa huko. Alafu unatolewa kama ulivyo. Weka mboga, tuendelee. Unapiga tunasema basi basi basi. Sasa mpikaji mnaanza kumlaumu, kwa nini ulitia unga mwingi? Balance, akitia kidogo amshibe, akitia mwingi mnakula viporo. Maisha yakawa yanaenda hivi. Yanaenda hivi. Lakini angalia maisha siku hizi, hatupashi tena ugali kwa staili ile. Tuna namna ya kupasha ugali wa jana ukawa kama wa leo kupitia ma microwave na mambo mengine. Lakini na ufahamu wa kubalance vyakula siku hizi kuna sufuria za aina mbalimbali. Kipindi hicho sufuria ni hii moja, mkiwa watu 20 sufuria moja. Ukiwa peke yako unapata picha unataka kupika chakula cha mtu mmoja kwenye sufuria ya watu 20. Lazima utapika ugali mkubwa. Lakini siku hizi kuna sufuria ndogo ndogo, si ndio? Kuna kasufuria ambako ukitaka kupika mwenyewe kapo. Mkitaka kupika wawili kapo. Ukitaka kupika watu 10 kapo. Ni maisha yanabadilika. Hata wana wa Israeli walikuwa wanatahadharishwa kwa ajili ya kubadilishwa kwa maisha. Hata leo Mungu anatahadharisha kwa ajili ya baraka zinazoachiliwa zinaenda kubadilisha na maisha na mifumo. Je, utakuwa na adabu kama ulivyokuwa na adabu mwanzo kipindi hauna? Je, utakuwa na unyenyekevu kama ambavyo ulikuwa mnyenyekevu kipindi hauna? Mungu anatoa maelekezo. Haleluya. Haleluya. Kipindi ambacho huna, ulikuwa unapika nyumbani, hati hati ukiwa nazo unaweza ukawa unakula mahotelini kila siku. Je, ndio mfumo wa mwanadamu kwamba awe anakula hotelini kila siku? Unajua hoteli ni mahali ambapo kama upo mbali na nyumbani unataka kuendelea na mambo mengine au mara chache chache pale ambapo, lakini mfumo wa chakula wa mwanadamu ni yeye kwenda kujipikia, anakula anachokitaka. Lakini kama mtu amekuja kubarikiwa anaweza akaanza kuishi kwenye magenge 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 magenge. Nini maana yake? Hujatengenezwa kwa ajili ya baraka. Sasa Mungu anatutengeneza leo kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye mwaka wa kumiliki. Lazima watu wawe na discipline na Mungu, la sivyo ukimiliki kingi ambacho hujafundishwa unaweza ukamwacha Bwana. Na ndio tahadhari ya Mungu kumbariki mtu. Tahadhari yake, je, umeiva? Umeiva wewe? Jiulize, umeiva kubeba baraka za 2025? Umezoea kukaa kwenye nyumba ya kupanga, ukiingia kwenye ya kwako umeiva? Umeiva wewe kumiliki milioni 1 au milioni 5 au milioni 20? Umeiva? Unakuta Mambo ya kujifunza. Sasa kwa haraka tutaenda kujifunza mambo matano. Jambo la kwanza, katika mwaka wa 2025, mwaka wa raha, kama Bwana alivyosema nasi, hakikisha haumwachi Mungu, kuto kumsahau Mungu. Unaweza kaandika kwenye daftari lako, tumia mapito uliyopitishwa. Tumia mapito uliyopitishwa kama alama ya kumkumbuka Mungu. Tumia mapito uliyopitia kama alama ya kumkumbuka Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kama vile ulivyopita jangwani haukupata shida, na ulipita na ukakutana na majoka lakini haukudhurika, lakini ulikutana na njaa ukapata chakula. Katika mapito yale unapoenda kwenye hiyo nchi, angalia usije ukasema ni kwa nguvu zangu na kwa uweza wangu ndio nimebarikiwa, bali mkumbuke, mkumbuke, haleluya, mkumbuke nani? Bwana Mungu wako. Yeye ndiye aliyekupa wewe nguvu. Anaposema nguvu ni nini? Anointing, mafuta ya kiroho kupata utajiri. Haleluya. Kila jambo unalofanyiwa, shuhudia ya kwamba huyu ni Bwana. Kila jambo unalofanyiwa, shuhudia ya kwamba huyu ni nani? Ni Bwana. Namba mbili, tumia nguvu kubwa kuzishika amri za Bwana na maelekezo yake ili uimarishe umiliki katika nchi ya raha. Nimesema tutakuwa na mambo matano, hilo ni la pili. Tumia nguvu kubwa kuzishika amri na maelekezo ili uimarishe umiliki katika nchi ya raha. Nguvu yako kubwa uende kushika maelekezo, amri za Mungu. Haleluya. Utakaposhika maelekezo yaliyotolewa na Mungu katika maandiko, maelekezo yaliyotolewa uliyosikia uliposoma Biblia yako ama uliposikia ulipohubiriwa, yashike kwa nguvu kubwa. Katika nchi ya mafanikio, unapozidi kukaa kwenye maelekezo, unadumisha umiliki wako. Hakikisha unakaa kwenye utaratibu na maelekezo. Usije kanisani bila sadaka, kwa maana imeandikwa, mtu hatajihudhurisha mbele za Bwana mikono mitupu. Hakikisha unatoa fungu la kumi kwa uaminifu, kwa sababu ni maelekezo ya Mungu ya kwamba kila mtu na atoe zaka kamili ghalani kwa Bwana. Hakikisha unatembea kwenye ratiba za maombi na ratiba za ibada, kwa sababu ni maelekezo, ni maelekezo. Hakikisha unaomba, ni maelekezo. Hakikisha unafanya mazoezi ya kuishi kwa imani, ni maelekezo. Mazoezi ya kuishi kwa imani ni maelekezo. La tatu, kataa kuwa mtu wa kawaida katika ufalme wa Mungu. Usikubali kuwa mtu wa kawaida katika ufalme. Usikubali kukaa katika nyumba ya Bwana pasipo majukumu. Hakikisha una majukumu kwenye nyumba ya Bwana. Kataa kuwa wa kawaida. Kataa kuwa muumini wa kawaida. Mwambie jirani yako, kataa kuwa muumini wa kawaida.
Kuwa mtu wa kawaida. Fanya vitu visivyo vya kawaida katika kazi ya Mungu, utapokea vitu visivyo vya kawaida kwenye maisha yako. Usikubali kufanya vitu vya kawaida vidogo vidogo. Na hata malango yako pia ni hatihati akapokea vitu vidogo vidogo. Lakini unapofanya kitu sio cha kawaida, pia unafungua miujiza isiyo ya kawaida. Maisha ya mbegu, unachokipanda utakivuna. Ukipanda mbegu ya kawaida utavuna mavuno ya kawaida. Ukipanda mbegu bora utavuna kilicho bora. Kataa kawaida. Hallelujah. Usikae kanisani bila majukumu. Amen. Usikae kanisani bila majukumu. Hakikisha unapata majukumu. Kuna watu nikiwauliza hapa nakuta hana jukumu lolote. Hana. Mwendee church protocol. Muulize church protocol, nifanye nini hapa katika nyumba ya Bwana, kuna nini? Utapewa maelekezo. Haleluya. Usikubali kuwa kawaida. Nimesema ukiwa unafanya vitu vya kawaida utapokea vitu vya kawaida. Ukifanya vitu visivyo vya kawaida na ukakataa kuwa wa kawaida, pia utapokea vitu visivyo vya kawaida. Na ndio maana Biblia inaeleza kwa habari ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Inatokana na mtu kutokufanya vitu vya kawaida. Na kwa kadri ya nguvu hiyo hiyo Mungu anajibu maombi yako. Haiwezekani ukawa unataka muujiza wa nyumba kubwa ya ghorofa alafu unatoa sadaka za kawaida. Sadaka ya kawaida, muujiza wa kawaida. Haleluya. Sadaka za kawaida, muujiza wa kawaida. Na ndio maana sadaka ya Ibrahimu imeleta muujiza mkubwa kwa sababu ni sadaka isiyo ya kawaida. Kuna vitu visivyo vya kawaida vilitakiwa vifanyike. Mbingu zikasema tutoe sadaka gani? Tafuta wa kutoa malaika 800, malaika 1000 tuwatoe kama sadaka, haiwezekani. Kwa hili Yesu mwenyewe lazima afanyike kuwa sadaka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kitu kisicho cha kawaida lazima itolewe sadaka isiyo ya kawaida. Kitu cha kawaida na sadaka inatolewa sadaka ya kawaida. Lakini kama ni mtu ambaye unataka kuwa na maono makubwa, unataka Mungu aingie afanye mambo makubwa, fanya vitu visivyo vya kawaida. Haleluya. Vitu visivyo vya kawaida. Utamuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu, fanya muujiza mwaka huu na mimi ninunue gari, ninunue gari. Yes. Fanya vitu visivyo vya kawaida kwenye kazi ya Mungu. Utanunua gari zuri tu. Nataka mwaka huu Bwana Yesu nijenge. Fedha na dhahabu na majumba ni ya Bwana, utapata. Fanya vitu visivyo vya kawaida. Bwana Yesu, nahitaji mwaka huu niinue. Kwa kiwango gani? Kwa kiwango cha juu. Fanya vitu vya juu katika ufalme. Jinsi unavyozidi kupanda mbegu kubwa, ndivyo na miujiza mikubwa inatokea. Ishara na miujiza inatokea ndani ya maisha yako kwa kadri ya mbegu unazozipanda. Mwaka jana ulikuwa unatoa shilingi 1000 ukija kwenye sadaka, na mwaka huu unatoa shilingi 1000, hapa nasema ni mwaka wa raha. Lazima uambatane na vitu visivyo vya kawaida. Haleluya. Kama unataka kutoka kwenye uchumi mmoja kwenda kwenye uchumi mwingine, lazima utoe uchumi wa mwanzo ili upate uchumi mpya. Ukitaka kwenda kwenye uchumi mwingine lazima utoe uchumi ili uende kwenye uchumi mpya. Maana yake nini? Lazima makini kukataa kuwa wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Namba 4, kataa kuiandama miungu mingine. Tumeona maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 19, lakini itakuwa kama mkimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kuiandama miungu mingine. Kwenye kuiandama miungu mingine, mtu anasema mimi hiyo point mimi hainihusu. Kwa waganga kienyeji siendi, wala hata simji mganga moja hata mmoja, naandamane miungu mingine. Chochote unachokipa nafasi ya kwanza badala ya Mungu ni miungu, ni kinyago. Kuna vinyago vingine watu wanavimiliki, vinyago vya kazi zao. Yaani kazi ndio imepewa namba moja. Wengine miungu yao, pikipiki zao inafutwa. Oh, imepita pikipiki na wewe niguse, watoto usicheze, katoto kakisogelea kofi, wewe kwenda mbali. Yaani mpaka amekuwa hiyo pikipiki imekuwa kama Mungu sasa. Kama Mungu. Nakumbuka hata babangu mara ya kwanza ananunua baiskeli. Mpaka tukauliza hii ni nini? Hii ni nini sasa? Mtu mwingine anaweza kaa anashuka mteremko anaisukuma. Ni zima kabisa. Mtu unaogopa itachakaa. Sasa ulinunua nini? Nini? Unaweza hadi unatembeza namna hii, unaogopa, wewe pana utelezi hapa. Kwa sasa yani haogopi ataanguka, anaogopa akianguka baiskeli je, itaangukia wapi? Ila yeye, mimi hata nikiangukia shingo, lakini baiskeli je? Ya thamani. Kama kuna watu wengine hapa hata vyakula vinaweza vikawa vya thamani. Shonaga mtu anaanguka na sinia la ugali anaangukia kichwa, lakini sinia limenyanyuliwa juu. Na kipindi ameanguka badala ya kujiokoa mkono umenasa, sema oh, daka sufuria, daka kimbia kwanza, daka sufuria. Yaani sasa ni Mungu yule sasa. Yaani kuna vitu navipa thamani kuliko wengine humo ndani, wake zao ndio madagoni yao. Yaani mke kwanza, mke kwanza. Mke. Mke akisema usiende kanisani, anasema sawa mke wangu. Haendi. Kinyago hicho. Wengine waume zao ndio madagoni, masanamu ya nyumbani. Akiambia hamna kwenda kanisani, anaanza kupiga, yaani mimi nasubiria tu niruhusu, yaani niende ama nisiende, Mungu akutie nguvu, niende. Jinga kabisa. Akili hamna. Kinyago hicho. Lazima mume ajue ya kwamba inapokuja kwenye swala la mtu na Mungu, inabidi mambo mengine yatulie kwanza. Wakati naomba, ninaomba na Mungu. Akiwaambia wewe unaomba, kwa wewe unaomba, unaambia wewe nayeomba pia huyu naye ni mume wako. Au unaongea uongo?
Sisi sote sema bibi harusi mbele za Bwana wote. Kama uko roho naambia Bwana sikia, wewe bibi, kwa hapa wewe bibi harusi mwenzangu. Ila ukipigwa usije usiku. Haleluya. Lakini lazima ajue misimamo ya kiroho, lazima ajue kwamba yupo mtu mwingine juu yake ambaye anaitwa Mungu. Usimweke mume wako ajue kwamba yeye ndio top. Mwambie kwa wanadamu yawezekana wewe ukawa top, lakini tunapoongelea mazingira ya rohoni na mwilini yupo top. Aelewe yupo nani top, ili usimletee shida. Yaani mimi mume wangu akifa, uwe na mimi nakufa. Yaani nitaishije? We, aliyekuambia unaishi kwa ajili ya mume wako na ulizaliwa naye mume wako? Toka umezaliwa mpaka umekutana na mume wako, ulikuwa unaishije? Ulikuwa unaishije? Je, ulikabidhiwa ulivyozaliwa kachanga ukakabidhiwa kwa mume wako? Kama ulilelewa katika mazingira magumu, kuja kukutana na mume wako ukiwa na akili zimepevuka, inakuwaje unaona kama vile mume wako ndio kila kitu? Sikia nikwambie, yupo Bwana. Huyo ndio number 1. Yupo nani? Yupo Bwana. Mume wako lazima ajue, mke wako lazima ajue ya kwamba yuko Bwana wa mabwana. Haleluya. Na ndio maana kule Uswahilini wanaume wanaitwa mabwana, si ndio? Uswahilini si wanaume sisi tunaitwa mabwana. Sio nagombanaga, oh bwana wangu. Wewe usimguse bwana wangu. Ulishasikia mtu anasema usimguse, huyu ni bwana wa mabwana wangu. Hata wale wa Uswahilini wanajua kabisa huyu ni bwana, lakini kuna bwana wa mabwana ambaye bwana wangu na yeye ana bwana. Lazima kuwe number 1. Sijasema ukamdharau mume wako ama mke wako, ninaongea lazima uwe unanyosha sentence. Lazima unyoshe sentence. Bwana omba. Omba. Mke wangu omba, omba, mtafute Mungu, mtafute Mungu. Mume wangu omba, mtafute nani? Mtafute Mungu. Usimwambie nakupa dakika 2 za kuomba, ambie usinipe dakika za kuomba kwa sababu niko mbele za Baba. Mahali ambapo hapatakiwi mtu atawaliwe ni maisha yake ya rohoni. Hatakiwi kutawaliwa na mwanadamu. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa na taarifa sahihi, unakuta mtu anaruhusu mahusiano ya ndoa hadi kwenye maisha ya rohoni kwamba mume wake ndio ayatawale. Si kweli. Mume anabaki kuwa mshauri wa maisha yako ya roho, tena awe makini sana anapokuja kukushauri. Tena sikushauri tu, aje na Biblia kwamba ushauri wake umetoka kwenye mstari gani. Mimi naongea hivi kwa sababu wengine wanachukulia mambo kirahisi, wataniona kama vile naongea kitu kisicho maana, lakini wanaojua wanaelewa naongea nini. Kwa sababu watu miungu wanadhani ni wale waganga wa kienyeji. Miungu hata mme wako, hata mke wako ni kama atachukua nafasi ya Mungu, ujue huyo naye ni nani? Ni miungu, ni kinyago, ni Mungu yule herufi ndogo kwenye Biblia. Haleluya. Haleluya. Kwa mwaka huu usiandame miungu mingine. Ni agizo Mungu alilisema kwa wana wa Israeli walipokuwa wakivuka. Akasema jihadharini msiandame miungu mingine. Mkiandamia miungu mingine hakika yake mtaangamia. Kazi yako isiwe Mungu wako. Wewe unafanya kazi hadi Jumapili, Jumatatu hadi Jumapili. Alafu ukiuliza sema yani mimi yani basi tu bosi huyu, basi bwana, basi bwana. Sikiliza, mwambie hivi, Jumapili ni siku yangu ya ibada. Kama kazi inashindikana kabisa kunipa siku ya Jumapili kama ibada, basi bora nimeacha mimi. Bora basi. Alafu uone kama Mungu atakuacha. Uone kama Mungu hatakupa kazi nyingine kubwa. Tena sajabu ndio ikawa ni mahali pako pa kupandia kwenda kwenye miradi mingine mikubwa. Hakikisha chochote hakiibi nafasi ya Mungu. Mwambie jirani. Unaweza kupaza sauti tena. Mungu anabaki kuwa namba ngapi?
Mungu anabaki kuwa namba ngapi? Na ndio maana Biblia inasema hivi, kati ya mahali ambapo unaruhusiwa ndoa kuachana na mtu akawa huru, kati ya vitu vichache, kwa sababu sio vitu, sio sababu nyingi, lakini moja ya sababu moja muhimu ni pale mume wako atakapokugeukia na kusema hivi, kuanzia leo mimi ni namba moja, chagua unataka ni nani awe namba moja wako kati ya Mungu na mimi. Mimi ni namba moja, chagua kama nataka namba moja wako awe ni mimi awe ni Mungu. Maandiko yanasema hivi, mchague Mungu, achana na yule. Biblia inasema na haufungiki. Ndio mahali pekee ambapo haufungiki. Yaani kwa lugha nyingine unaenda kuoa ama kuolewa tena na haufungiki. Sasa sio kwamba humpendi ndio unaenda kumtafutia sababu. Kwa hiyo mimi na Mungu nani? Nani? Sema, sema. Kwa kuwa hajui unataka kumvalisha bomu. Uwe makini tu. Sema kutishia tu siku moja kwamba wewe sikia kanisani huko nitakuja kuzuia. Aha, umeshasema. Limepita hilo. Na sasa huko unamtegea huyo. Huyo wewe humtaki. Tunataka yule ambaye amesimamia misimamo. Hadi tunamuita tunamwambia njoo, either aje ama akatae. Lakini anasema no, mimi mke wangu sitaki kanisani, sitaki wapi, kama hataki bora aondoke, kama hataki kushikiliza utaratibu wangu wa ndoa, kwamba sitaki ibada, kama hataki bora aende huko huko. Si mwambie ndugu, naomba unisikize vizuri, natoa nani ya mwisho, tuendelee na mahusiano yetu ama ni bora tuache kila mmoja ashike ustaarabu, kwa sababu sipo tayari kumuinamia Mungu mgeni. Mungu abaki kuwa Mungu kwangu, Mungu abaki kuwa Mungu kwako, mimi na wewe tubaki kuwa mtu mke na mtu mme. Je, upo tayari? Akisema hapana, mimi ndio kila kitu, mimi ndio kila kitu, mwambie basi sikiliza, mimi na wewe wacha tufuate utaratibu wa kuachana ili kila mmoja abaki na Mungu wake. Mnaachana leo asubuhi na mapema, kesho tumefungisha ndoa nyingine na haufungiki. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa sababu gani? Mahali hapo ni nyeti. Ukiona Mungu ameruhusu, yeye amesema anachukia kuachana. Anachukia kuachana, lakini ukiona mahali ameruhusu ni sehemu nyeti sana. Na kati ya sehemu nyeti sana ni kuabudu miungu migeni. Sio kuvunjika tu. Mungu ametoa tena kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo maelekezo kwamba hata kuolewa usiolewe naye. Anasema usije ukakengeusha ukaabudu miungu migeni. Anakataza kuolewa nao. Ni sheria, ni agano, ni maelekezo. Na ndio maana wewe ukija leo kusema mimi naamua kwenda kumwoa mtu wa dini nyingine, tutakwambia maandiko yamekataa. Ukitaka kwenda kuoa kaoe ama kaolewe, lakini sisi hatuhusiki. Kama HVC hatuhusiki na mtu anaenda kuoa ama kuolewa na dini nyingine ya imani tofauti. Haipo kibiblia, haipo. Inatakiwa kibiblia, inatakiwa watu wa imani moja ndio waoane. Shalom Washington. Wale wenzangu na wengine mi baba yani mimi nampenda tu, nampenda tu jamani, nampenda, nampenda. Unampenda wa imani moja, Mungu mmoja ndio awekwe pale. Mwambia ni baba, mimi yani naona kabisa huyu hapa huyu ataokoka tu huyu, kwa sababu ameshaanza hata kufuga nani wale ambao kwao kule wanakataza, yeye anafuga. Kwa kama anafuga ndio ameokoka. Eti ndio ameokoka? Kufuga mnyama ambaye anakataliwa sehemu nyingine ndio kadhani amekengeuka. Kwani kila Mkristo ni mlokole? Sio kweli eh? Wengine ni Wakristo lakini sio walokole. Na vivyo hivyo kuna wengine ni wa dini nyingine lakini hawajasimama, wameanguka.
Kwa hiyo ni kama vile unavyomuona yule anauza vitu au anafuga wanyama ambao kwenye dini yao wanakataliwa, hata huku sisi kwetu kuna walevi ambao ni Wakristo. Usiandame miungu migeni. Mwambie jirani yako usiandame miungu migeni. Tena na wapembeni. Mwambie hivi, unamjua Mungu mgeni ni nani? Sio wachawi peke yake. Mwambie sio waganga kienyeji peke yake. Mwambie hata mke wako anaweza kawa Mungu mgeni. Hata mme wako anaweza kawa kinyago wako. Hata kazi yako anaweza akawa kinyago. Hata watoto wako wanaweza akawa vinyago. Chochote kinachochukua nafasi ya kwanza badala ya Mungu ni Mungu mgeni, tena ni kinyago, ni chukizo mbele za Mungu, na Bwana ameahidi kuvitoesha. Kwa hiyo wewe mwanaume ukiona mke wako anakupachika nafasi ya Mungu, kimbia, utakufa. Kataa, utafanya nini? Utakufa. Nyie ambaye watoto ndio wameshika nafasi ya Mungu. Yaani mtoto akizaliwa huji kanisani, huendi seli, wewe ni katoto tu. Nye, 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 na mtoto siji seli, na mtoto sisome Biblia, na mtoto katakufa. Katakufa. Kwa sababu ni ahadi ya Bwana kwamba Mungu huvitoesha navyo vyote. Utakaua. Usikavishe katoto kako nafasi ya Mungu, utakapoteza. Naongea kama mtumishi wa Mungu, usishangae, ni ukweli. Mungu anasema atatoesha, ataharibu. Ukitaka kuniambia mimi sawa, kaulize Dagoni kilitokea nini, na mikono yake ilikatika na miguu yake ilivunjika, akaanguka, hakunyanyuka tena. Nini maana yake? Usikubali kuifanya biashara yako kinyago, itafilisika. Kwamba mimi kukiwa na wateja hata kanisani siendi, utafilisika. Utafilisika. Imeshachukua nafasi ya Mungu, ni sanamu hiyo. Ukiwa na biashara ikifanikiwa, muda wa Mungu, funga duka lako, funga sijui nini yako, maandazi yako funga, nenda kwa Bwana. Sawa sawa, kamwabudu Mungu. Hata kama maandazi yalibaki 10, yaambie basi tutakula asubuhi si wenyewe, yamelala hayo kwa ajili ya kazi ya Bwana, wacha twende kwenye nyumba ya Mungu. Na kuhakikishia yale maandazi 10 yaliyobaki ulitengeneza 50, kesho yake utatengeneza maandazi 200 na ataishi. Umepata katoto hako kamezaliwa, kaa nako wiki ya kwanza ya pili, ili wewe upate nguvu, sio kwa ajili ya yeye, ili wewe upate nini? Nguvu. Ukipata nguvu umeshatengamaa vizuri, unaona sasa una uwezo hata kumudu kumshika mtoto naye kwenda njoo kanisani. Usiseme hivi, mimi namfungia mtoto mpaka 40. Wameandika wapi? Hizo 40 zimeandikwa kwenye Biblia gani? Njoo naye. Mlete madhabahuni kwa Bwana. Kwani watoto walikuwa wanaenda kukabidhiwa kwa Mungu hekaluni wakiwa na siku ngapi? Haya, wewe huyu 40 ambao humtoi ndani, hiyo 40 umezitoa kwenye Biblia gani? Siku 8 zilipofika watu walitahiriwa, wengine walipotahiriwa wakapelekewa madhabahuni mwa Bwana, wakawekewa wakfu. Yaani shughuli nyingine zilikuwa zinafanya nini? Zinaendelea mtoto akiwa na miaka 8. Wewe unayejifungia unasema hatoki, hatoki, hatoki. Hata leo tulikuwa tunamweka wakfu mtoto mmoja pale, amefungwa vitambaa vyeusi mguu wapi mkononi, anaambia hiki hapa ni kwa ajili ya watu, macho ya watu, macho ya watu. Sasa unauliza macho ya watu na kitambaa cheusi yana kwani yani yanagonga kwenye kile kitambaa yanarudi ama yanakuaje? Macho ya watu yanaathiri nini? Unakuja kuona ni miungu migeni. Ni miungu migeni. Kama mtoto wako analindwa na Bwana, una haja gani ya kumfunga kitambaa?
Una haja gani ya kumfunga? Si unakuta muda mwingine mtoto anacheza, ananing'iniza zinga la hirizi, anacheza mtaani. Si mnaonaga wale watoto wanatembea na mahirizi? Mpaka mtoto yaani hirizi hadi linamzidia kwa ajili ya kukaribisha miungu migeni. Lakini sisi watoto wetu tumewalea. Wangapi watoto wao waliwalea hawakuwafunga chochote na sasa ni wakubwa? Mimi ni wa kwanza. Ni wakubwa Wakubwa. Hawakufunga chochote. Hasa mwingine unakuta amefunga hirizi hapa na mguuni. Katoto kakija kwa kaganga ka kienyeji, mnaanza kuuliza roho imepatikana wapi? Ulikaanzishia kakiwa katoto. Kanaanza kwa kapiga ramli, unauliza imetokea wapi? Ulikafungishia hirizi kakiwa katoto. Maana yake ilikuwa nini? Usiabudu miungu migeni. Haleluya. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kuna mtu mmoja amenielewa? Ya tano na ya mwisho. Kabla tujaenda ya tano, naomba andike pointi hii kwenye pointi ya 4. Muda wako ni kielelezo cha kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Muda wako, muda wako, muda wako. Nimeshaliongelea hilo, lakini nataka lionekane kwenye notes zako. Muda. Muda. Haleluya. Amen. Namba 5, kuwa mtu wa toba. Muda wote kuwa mtu wa toba, ili kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Kuwa mtu wa toba ili uendelee kukaa katika uwepo wa Mungu. Kataa kurudi nyuma. Andika kwenye kadesh, weka kadesh chini yake. Andika kataa kurudi nyuma. Kataa kurudi nyuma kabisa. Kataa kurudi nyuma. Uwe mtu wa toba, kataa kurudi nyuma. Usifarakane na toba. Usifarakane na toba. Jambo lolote ukitenda dhambi, omba toba. Jitakase mara kwa mara. Umewaza vibaya, jitakase. Umetenda dhambi, jitakase. Usifarakane na toba. Uwe mtu wa toba, mtu wa matengenezo. Tengeneza maisha yako ipasavyo. Haleluya. Tunaenda sawa sawa? Mwaka huu ni mwaka unaohitaji matendo zaidi kuliko nadharia. Kama unaamua kumpenda Mungu, mpende kwa matendo, sio nadharia. Unataka kutengeneza na Mungu na ratiba zako, tuone kumpa Mungu nafasi, tuone kwa matendo, sio kwa nadharia. Nadharia maana yake nini? Theory maana yake nini? Nakupenda Mungu, nakupenda Mungu, nakupenda. Wewe wajua nakupenda Mungu, nakupenda. Petro akauliza na Yesu, Petro unanipenda? Nakupenda. Amekaa kidogo tena, Petro wanipenda? Akasema nakupenda. Baadaye Petro hadi akakwazika. Akauliza Petro wanipenda? Akasema nimekuambia Bwana, ninakupenda. Ninakupenda. Haya, lisha kondoo zangu. Lakini kwa nini alimuuliza mara tatu? Alikuwa anauliza upendo ule ambao utadhihirika kwa matendo. Dakika chache anaenda akasema, wewe una yuamkini wewe ni mfuasi wa yule. Akasema, simjui. Sifanye nini? Simjui. Lakini upendo aliokuwa nao mimi ningeweza tu kumpa msamaha kama nilivyowasamea hawa nilioambia wasitoe tena 70,000 wala wale waliokosea nilivyowasamea, na Petro ningemsamehe. Kwa sababu yote hayo alikuwa bado anaenda kufanya nini? Kuchungulia.
Wasema afu na huyu anayechungulia ile pua mbona kama inafanana na ule tuliyemwona Getsemane pale gari. Akasema simjui. Akahama engo. Akaenda engo nyingine. Akasema ehe, hata tunavyotembea unatembea kama yule. Akasema oho, kumbe hadi kutembea. Ikabidi afyatuke wapi? Mbio. Ila anataka kwanza kufyatuka tena, akasikia kakalika. Akasema oho, nimekwisha. Kilichokuwa kinatafuta nini? Matendo. Akasema wewe ni kama yule. Akasema ya ni kama ni bwana wangu huyo. Ni bwana wangu. Kama mnaamua kumbebesha msalaba na mimi nipo, nibebeshe. Nipo tayari. Matendo. Ni sana mtu anaona nakupenda, yani nakupenda, nakupenda. Sisi tunataka kuheshimiwa eh? Eh? Wanaume tunataka kuheshimiwa. Utii ndio upendo wetu sisi. Yaani kwetu sisi mtu akikutii ndio amekupenda. Lakini wanawake wenyewe wanataka kupendwa moja kwa moja, si ndio? Sasa nyinyi ambao mnamiliki upendo, ambao mnataka kupendwa, mtu akija kutaka kukupenda si lazima aonyeshe matendo, si ndio? Au mnawapenda wale ambao wanakuja na kuambia wako chini ya mgomba kila siku, chini ya mgomba, nakupenda, yani najua wewe, yani mimi ninavyokupenda nikikuona kama moyo unataka, yani wewe nakupenda, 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 baadaye anaondoka kwenye mgomba, kesho mnaonana tena kwenye mwembe. Unajua kama nilivyosema jana, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Halafu anaondoka tena, unajua oh, njoo, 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 nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ukitaka kuondoka basi bye bye, anakushtua njoo njoo, kuna kitu nimesahau, nakupenda, nakupenda. Huyo ni wa kwanza. Lakini mwingine anakuambia tu nakupenda, lakini dakika mbili unakuta kwenye simu tanga shilingi 50,000 hiyo utashughulikia shughulikia hapo nyumbani kama kuna mapungufu. Ukigeuka kidogo anakuambia mchana umekula, na hiyo 20,000 jaribu kununua chochote ule usipate njaa. Ile ukigeuka akwambia nilikuwa naona kama nywele zako hazijakaa sawa, na hii 200,000 naomba uende saluni ukasuke. Hajakwambia anakupenda, lakini usiku anakuambia good night na hiyo kanka na 50,000. Umeona wanavyocheka? Umeona? Umeona wanavyocheka? Kama nawaona wamekazana, mtu huyu azaliwe. Hayupo. Sasa kipindi hicho huyu ameshakufanyia yote haya, ukizubaa ka 50, mchana ka 20 unaenda kula. Jaja limeenda bwana, kesho asubuhi amkia kwenda saluni, ka 200,000 kametumwa hapo. Usiku good night una ka 50. Alafu ya asubuhi naamka nakuja tena yule njoo. Juzi nilikwambia nakupenda, leo nakupenda, yani mimi nakwambiaga nisikie kwa masikio nakupenda, alafu kanaondoka. Ndio sasa anatoka na shoka. Ndio kale ambako akamwambia unaitwa unaitwa unaitwa, ukitoka ukichungulia, anambia mwambie hayupo. Kwa sababu yeye anaonyesha upendo pasipo matendo. Lakini imani iwayo yoyote ikiwa ni pamoja na upendo wa kila aina, vinaenda kwa matendo. Haleluya. Na ndio maana Mungu akasema hivi, waambie wana wa Israeli washike mikononi sadaka. Waambie wana wa Israeli washike mikononi nini? Sadaka. Sitaki kusikia mtu anayeniongelesha kwamba ananipenda. Nataka kuona wameshika nini. Katika vitu nilivyowabariki wameshika nini? Akasema nitakagua mikononi mwao walivyovishika, ndipo nitajua kwamba wananipenda kwa kiwango gani. So no matter, haijalishi unakuja na kuabudu na kurukaruka, Yesu, Yesu nakupenda, wakati wa sadaka umeshika nini?
Unaenda kutoa nini? Haijalishi umeongea maneno 2000, Mungu anaangalia, je, unapoenda kutoa umeutoa moyo ama umetoa mabaki? Na ndio maana kuna watu wengine wanatoa vikawaida, wengine wanatoa kitu kinaitwa hazina. Na ndio maana yule mama aliyekuwa akitoa senti 2, Yesu akasema hao wengine wametoa fedha nyingi lakini hawajagusa hazina zao. Anatoa 50,000, unaona kama ni kubwa, lakini benki yake, hazina yake haigusi, ina milioni 20, haigusi. Ila haigusi. Jana alitoa 500,000, amezitumia, zimebaki 50,000 ndio anatoa. Lakini hazina yake haigusi. Yule mama mwenye senti 2 akaambiwa ametoa kilicho bora sana, na huyu kama kubarikiwa barikiwa. Kwa sababu gani? Amesema hivi, alienda kutoa hazina. Watu wengi hazina huwa hawazigusi, ila wanachukua kilichobakia. Kwa lugha nyingine, sadaka anakuja kuitafutia hapa hapa. Anatafuta kilichopo mfukoni ndio anatoa. Ni laana kubwa sana kutafuta sadaka ukiwa umefika kwa nyumba ya Bwana. Sadaka inaandaliwa ikiwa nyumbani ili uiguse hazina. Shalom. Nini maana yake? Upendo lazima uambatane na matendo. Matendo ndio yanayodhihirisha upendo. Hata ningempa mwanamke mmoja mmoja hapa katika ule mfano, niseme wewe ungependa nani? Anayekuja anaongea tu ama anayetenda? Anayetenda. Na kuna mwingine unaweza kukuta mwanamke ana hela yake, lakini anatamani aone, yani wewe unampa hela ya kusuka. Au unaongea uongo? Sio kwamba wanawake wajanja wana kwenye vikona kona humo, kuta kwenye masufuria sufuria humo, bananisha sufuria moja ndani ameweka 50, amebananisha na jingine, kwa kuwa anajua upiti kwenye masufuria uendi huko. Ana vile 300,000 vyake amevificha, kingine amekachomeka hapa, kingine amekachomeka kule, kingine amekachomeka, vipo, lakini anataka shilingi 10,000 yako. Na anaweza kafunga hadi safari, mchungaji, mimi yangu mimi hatoagi, lakini nadhani yeye kwamba hana, zipo, anataka ya kwako. Aone matendo, ajue kwamba unampenda. Muda mwingine wanawake wanataka kupokea kutoka kwako, sio kwamba wana shida, wanataka kujua unampenda. Kwa sababu yote anayependa yupo tayari kutoa, asiyependa yupo tayari kutoa. Alafu kisha toa, anaangalia, je, umegusa hazina? Na ndio maana wanawake wajanja wajanja wa mtaani hapa, wa huko mjini huko, akionana tu na mtu kwa siku ya kwanza, cha kwanza ili kumpima, anamwambia kesho, afadhali leo ndo tumuonane, kesho ni birthday yangu. Wana birthday wale wa kule mjini kila siku, hata hawajulikanage wanazaliwa lini wale. Wale ndio pundamilia wa mjini, hujui na rangi gani. Akifika akwambia leo ndio birthday yangu. Halafu sasa anaona, je, utakimbia? Birthday yako ya. Anaanza kukwambia keki 100,000, halafu nilikuwa nataka kama ninunue kaua fulani hivi kanauzwa shilingi 150,000, alafu jumla kama 700,000. Halafu na kodi yangu inaisha kama wiki ijayo hivi. Utaanza kuona kila ukipiga simu inaambia inatumika. Kumbe kuna wataalamu wa mitandao wana set kwamba namba ya mtu huyu ikipiga Vodacom, zuieni, mkiipitisha mimi sihusiki. Na wala muda mwingine wanakujaribu tu wakuone uko serious, uko serious. Na mimi naambia endeleeni kuwajaribu hawa watu, msiwache, wajaribuni. Hata maandiko sasa, jaribuni kila roho zatoka wapi. Lakini hata Mungu mwenyewe anawajaribu watu. Je, wanaishi kwa matendo? Mwaka huu Mungu anapotupa raha ni raha katika matendo. Maana yake nini? Raha haiji kwamba Mungu raha haiji kwa nadharia. Mungu hata kuja kusema nakupa raha. Hivi kwa mfano hapa mimi nikisema nakupa raha, unapata raha?
Jamani, nawapa raha. Vipi, mnajisikia raha? Mungu ataileta raha kwa matendo. Sawa sawa. Ulichokuwa unakiomba atakupa. Ulipokuwa una njaa unashibishwa. Ulipokuwa una uhitaji, yani ataenda kukupa. Unataka kununua kiwanja na kufanyia muujiza, unashangaa umepata na hela ya ujenzi. Ndio raha zenyewe anavyotoa. Ndio raha. Atatoa raha kwa matendo. Anahitaji na sisi tuishi naye kwa matendo. Kuna mtu mmoja anaelewa? Atatoa raha kwa nini? Na sisi inabidi tuishi naye kwa nini? Kwa matendo. Mwambie uko radhi kuishi kwa matendo. Mwambie kama haupo tayari kuishi kwa matendo, bado upo 2024. Ama upo mwaka 2024. Mwambie 2025 Mungu anataka matendo. Kama unampenda, onyesha upendo kwa matendo. Kama ni mtii, onyesha utii kwa matendo. Kama unamwabudu, mwabudu kwa matendo. Hamna maneno mengi. Haleluya. Hayo ni mambo matano. Yashike hayo, yazingatie. Mungu abariki sana. Unaweza kusimama.